Asante sana Kanyesha Faustini pamoja na msikilizaji wa Radio Kwizera FM na hususan wewe ambaye unafuatilia kipindi cha Double Mix. Leo tutakuwa tunazungumza na Cornel Leonard. Huyu anafahamika zaidi kisanii kama Shava K. Shava K, karibu sana studio za Radio Kwizera FM Kibondo.
Aise, nashukuru sana.
Hii ni Radio Kwizera FM na hii ni Double Mix ya Radio Kwizera FM, tukiwa tunazungumza kuhusiana na safari ya muziki wako, ikiwa leo lengo lako kubwa ni kutambulisha ngoma mpya. Tufahamu kwanza una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi ulizonazo kabla ya hii hapa ambayo umekuja kuitambulisha leo?
Aha, kwa upande wa nyimbo sasa hivi zimefika 8 ambazo nipo nazo kwa sasa hivi.
Hizo zimerekodiwa na zimekaa sawa sawa.
Zimerekodiwa pia zinapatikana kabisa kwenye kona zote, YouTube, sijui wapi, pote zinapatikana, zipo hewani.
Okay. Leo umekuja na ngoma mpya.
Ndio.
Inaitwaje hiyo?
Hii ngoma inaitwa For You. Ni ngoma fulani hivi ya Bongo Flava, silo fulani hivi. Ni nyimbo tu fulani ambayo inasikilizika tu na kila mtu. Ndapo akitega sikio kwamba apate kusikiliza ujumbe, pia mashairi yote yamo, iko vizuri.
Okay. Kwa nini uliamua kuiita For You?
Niliita hivyo kutokana na story ambayo niliandaa.
Aha.
Yani ule ujumbe niliutengeneza ndio ulioleta taswira, yani ilileta maana hiyo ya For You.
Okay. Na ujumbe uliomo mkubwa ni upi kwenye wimbo wako?
Kwenye nyimbo ya For You kitu nilichokizungumzia sana, unajua walio wengi sasa hivi wanasema kwamba mapenzi yalikuwa zamani, lakini la hasha, mapenzi yalikuwepo zamani na mpaka sasa hivi yapo.
Aha. Kwa nini watu wana mitazamo hiyo kwamba mapenzi yalikuwa ni zamani na sasa hivi hakuna? Wewe unafikiri ni nini kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi kitu ambacho nakiona hapo, wengi wameishi maisha ya kukalili.
Aha.
Ya kukalili kwamba zamani zamani zamani, lakini kuna vitu vingine mpaka sasa hivi bado vinaendelea, sio zamani tu, mpaka sasa hivi vipo.
Okay.
Hususan kama mapenzi. Mapenzi yalikuwepo zamani ndio, lakini mpaka sasa hivi yapo.
Shida ni kwenye uaminifu sasa.
Uaminifu.
Kwetu sisi vijana.
Ndio.
Sawa, hebu tuambie, pamoja na ngoma yako mpya For You ambayo unayo na umetueleza nyimbo 8 zingine ambazo ziko tayari, ikiwa ni pamoja na hii For You ambayo ni mpya kabisa unaitambulisha leo.
Ndio.
Mafanikio yako yako kwa kiwango gani kwa hizo nyimbo zote ambazo umesha ziproduce na zipo?
Mafanikio yangu mimi kupitia huo muziki, niseme bado napambana.
Ndio.
Bado napambana, japo kuwa nakuwa natiwa moyo na mashabiki bana, uko vizuri. Pia tunakuwa tunapeana ushauri, wananishauri bana, kutokana na hii ngoma uliyoiachia inabidi uboreshe kitu fulani. Kwa ndo vitu ambavyo bado nipo nazo naendelea kuvifanyia kazi. Na nasema nazidi kufanyia kazi ule ushauri wa watu ambao bado wanazidi kunipatia, lakini namshukuru Mungu hata nilipofikia hapa.
Okay.
Namshukuru Mungu sana. Wengi wanatamani wafike, lakini ndo kama hivyo.
Lakini kuna hatua kidogo naiona.
Ya.
Okay. Watu wengi wana mtazamo kidogo ambao sio mzuri katika mziki, kwamba mziki bana, mziki ni kama uhuni fulani hivi. Afu wanaona yani kuna mitazamo hiyo ipo kwa baadhi ya wanajamii, lakini pia wanaona kama mziki hauwezi kumtoa mtu. Wewe unatazamaje mashabiki pamoja na jamii inayokuzunguka hapa Kibondo?
Of course, ni kweli unachokisema ni kweli. Yani hata ukiingia sehemu yoyote ukasema kwamba wewe ni msanii, moja kwa moja kuna kitu kinaingia akilini, msanii msera. Kwa sababu washazoea watu, wanadhani kwamba ukiwa msanii ni msera, lakini la hasha, hapana, kwa sababu ile pale sio kwamba ni usera, japo kuwa ndio hivyo mapigo au design ya mambo ambayo unakuta unayafanya kupitia mziki inaonekana kama mtu fulani kama msera muhuni, lakini hapana.
Okay.
Ile ni kazi, tunafanya tu kazi kama kazi. Pia kwenye usera sio kwamba ni wasera kivile.
Asante msikilizaji wa Radio Kwizera FM, hii ni Double Mix na leo tupo na Shava K, ni hapa hapa studio za Radio Kwizera FM Kibondo, na tunaangazia wimbo wake mpya ambao amekuja kuutambulisha kwetu, kuweza kuona namna gani ambavyo sasa sisi tunamsupport na kuona Ana move, anasogea na tukuondoa zile imani zingine ambazo tulikuwa tunazizungumza hapa. Na hebu turudi kwenye For You.
Ndio.
For You, hebu utuni kidogo alafu tuje tuangazie yale maudhui yaliyomo kwenye For You hii ya leo ambayo unaitambulisha kwetu leo.
Yeah.
Twende.
Kuna wanaosema mapenzi yalikuwa zamani, zamani, sasa hivi ni alamu. Tena wengine wanasema ya siku hizi utani, ni utani, hakuna wa kudumu.
Bana umetisha.
Ila mimi nataka dunia na ijue, baby, hatuna mipaka, safari lazima tufike. Mimi nawe nikutoe shaka, labda tu mimi nizikwe. Baby, sitokwacha wavimbe wapasuke, kama kalaha majuto, mimi nitalia na wewe, na wewe milele. Kama furaha kijiko, nitafurahi na wewe, na wewe milele. Enda kumisu la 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 la.
Asante.
Yeah.
Kama kalaha majuto, mimi nitalia na wewe, na wewe milele. Kama furaha kijiko, mimi nitafurahi na wewe, na wewe milele. Enda kumisiyo la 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 la.
Asante, umetisha bana. Na hebu tuangalie mistari hii ambayo ama kwa maana ya story ambayo uliamua kuiandika.
Ndio.
Ilikuwaje idea hiyo ikakujia na ukaamua kuandika story ya namna hiyo?
Idea ilivyokuja na ni kutokana na mahusiano. Unajua sisi vijana sana tunapenda kuanzisha mahusiano, lakini ndo kama hivyo yanawahi kuvunjika. Kwa huko nyuma nimepitia masuala kama hayo, ni mambo mengi sana yameendelea mpaka yakanisababishia kwamba nitengeneze historia hivi. Ndo nikawa nimeandika hii mistari, ndo nikawa nimeitoa hivi nyimbo.
Kwa maana yake siku za nyuma kidogo ulitendwa.
Yeah.
Okay. Sawa, ni mambo ambayo tunapitia na kwenye jamii yapo.
Of course.
Yanaendelea, lakini sasa tuna usaliti bana sio mzuri.
Ndio.
Usaliti sio mzuri na mtu ajifunze pia. Hapa tunapozungumza tusiwe tunasalitiana.
Ni kweli.
Ndio, Shava K, pengine sasa kuna kitu gani ambacho ungependa kuwaeleza mashabiki wa kwako, lakini pia watu ambao wanasikiza Double Mix leo?
Ya, kuhusu mashabiki zangu napenda kuwafahamisha kwamba kwa mwaka huu 2023 nimejipanga kikamilifu. Naomba tu sapoti zenu ili kusudi niweze kufikia malengo. Pia ninawaletea kazi mpya nyingi tu zinakuja, ziko tu njiani zinarekebishwa.
Okay.
Tukisema kwamba ziko jikoni zinapikwa kwa muda wote, zitakuwa zinaruka hewani. Na ni kazi ambazo naona kidogo zitakuwa ni nzuri zaidi ya hizi ambazo tumeanza nazo. Kwa kikubwa zaidi kwamba wazidi kusupporti YouTube, wakiingia wafanye kusubscribe hapo ili kusudi tutiane moyo ili kusudi tuweze kuleteana mambo mazuri hapo mbeleni.
Okay. Sawa, tunahitimisha mazungumzo yetu katika Double Mix kwenye masoko, kwa maana ya soko la mziki, unalionaje? Utatoka?
Kwenye soko la mziki kikubwa tu ni support, lakini nikiwa na support naamini kwamba nitatoka.
Hivi support unaoizungumza hapa ni ipi unahitaji zaidi kutoka kwa mashabiki?
Support kubwa sana ambao naizungumzia ni kuendelea kunifuatilia, wajue ni nini ninachokifanya, pia kusupport mziki wangu. Labda tunaweza kusema labda kule kwenye account wanaweza kuwa na comment pale, wana subscribe kiivo, linki wanatumia kwenye magrupu ya WhatsApp, watu wanaendelea kuzisikiliza. Nadhani hiyo ni support kubwa sana ya kunisambaza ili watu waweze kujua kwamba tuna msanii fulani.
Ya, ndo support kubwa sana ambayo naitarajia.
Okay.
Pia kama akitokea mtu labda anahitaji management, mimi sina. Kwa akipatikana mi nipo tayari, nadhani tutafanya kazi akipatikana mtu wa hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mtu akitaka kukupata zaidi anakupata wapi? Umetuambia YouTube, Instagram, akaunti zipi unazitumia?
Sawa, kwa akaunti ya YouTube natumia jina Shava K Music.
Okay. Shava K Music.
Ya, ukiingia mtandao wa Facebook unapatikana kwa jina la Colonel Leonardi. Kwa
Instagram, Twitter,
hizo Shava K Music.
Shava K Music.
Yeah.
Sawa, namba zako za simu, pengine mtu anaweza kawa anajisikia kukupigia simu, kukupongeza, kukupa hai na nini.
Ndio.
Ndio, namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu ni 07 59 26 51 38.
Ndio. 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 Okay.
Yeah.
Basi mimi nakushukuru sana kwa kuja na kwa kushiriki katika Double Mix ya Radio Kwizera FM hii leo.
Nashukuru sana bwana kaka.
Ndio.
Nashukuru sana.
Asante sana msikilizaji wa Radio Kwizera FM, hii ni Double Mix na tulikuwa tunazungumza na msanii hapa kutoka Kibondo moja kwa moja, na tukiwa tunaangazia safari yake ya mziki, lakini kikubwa zaidi alikuwa akitambulisha mziki wake mpya unakwenda kwa jina la For You, na huyu ni Shava K na mimi ni Philemon Golkanus. Asante na bye bye.